Wa rehema kwa kutufanya sote kusafiri salama na kufika hapa salama na tukamaliza tukio hili salama. Lakini ninasikitika kwa hiki kilichofanyika, yani kuto kuuza korosho zetu zote kilo milioni 6,500,000 bila, yani kutoka bila kuuza hata moja. Kimsingi niombe wanunuzi, niombe na wadau wengine serikali, niombe na wadau wengine wenzetu wa bodi ya korosho, niombe na wadau wengine wote tunaohusika kwenye mnyororo wa hii korosho, twendeni tukakae tufanye tathmini, kwa sababu kuto kuuza korosho zetu milioni 6 leo, kuto kufanya korosho zetu milioni 6 leo ni tatizo kubwa, hasa kwenye mfumo wa uuzaji wa bidhaa ya korosho, kwa sababu baada ya wiki moja tunategemea kukusanya mzigo mara mbili ya huu, kwa sababu leo ndo kwanza tuko tunaonja tu. Mtwara hakuna kilo hata moja ambayo ipo. Huu ni mzigo ambao ulikuwa unapatikana Masasi na Nanyumbu na haukuuzwa. Tusubiri baada ya wiki moja tena, tuna uhakika tunaweza tukaingia na tani 20,000 au 16,000, 17,000, na korosho hii haikuuzwa. Ni jambo ambalo linafikirisha, lakini pia mimi kama mwenyekiti wa chama ninasikitika mno. Bahati nzuri wenzetu wa serikali wapo hapa, tuwaombe ndugu zetu wa serikali, sisi wenzetu watu wa ushirika, na nyie mmeangalia zoezi lililouzwa hapa, wakulima wote, sijamwona hata mmoja alosema tunauza, wote wamesema hatuuzi. Kwa hiyo twendeni tukasaidiane, angalau kuwaelimisha na kuangalia namna bora ya kustabilize huu utaratibu wa uuzaji ili tuuze angalau mnada ujao tuuze mazao yetu. Kwa hiyo mimi sina mengi.